Ombi langu kama hivyo wanavyoniona, naomba wanisaidie, saidie chakula, pa kulala sina kama hivi, nisaidie matibabu na watoto wangu waende shule.
Mtazamaji wa DTV, leo niko Mbezi, Mbezi mwisho kabisa huku stendi ya Magufuli, na huku ni sokoni. Kama unaona hili ni soko la mboga mboga ambao hapa wanajichulisha wamama wajasiriamali wadogodogo, na lengo la kuja huku ni lengo langu ni moja tu, kuja kwa mama mmoja ambaye nimepewa taarifa analala nje na watoto wake hawa wawili. Alikuwa anaishi maisha yake mazuri tu, alipanga, lakini malazi ndo amemfanya sasa hivi mpaka anapelekea kulala yeye nje, na alikuwa anasumbuliwa na kansa, na sasa hivi anatembea na kile kidude cha mikojo cha pembeni, imradi tu haweze kuendelea na maisha. Lakini sasa hivi kama unapoona, hii ndo sehemu ambayo nimeambiwa analala, na maana baada ya kumaliza mambo yake yote, yeye anakuja zake maeneo kama haya hapa, anakuja zake analala na mambo mengine yanaendelea. Kwa mtazamaji wa DTV, tuendelee kusupport wale wote ambao wanakuja hapa kwa ajili tu ya kuweza kuwasaidia watu ambao wana mazingira magumu. Endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Ksaka. Njoo hapa nikuoneshe mazingira ya mtu ambaye analala hapa sokoni, kila kitu anafanyia huku huku sokoni. Kuna nini tena? Mtazamaji wa DTV, kama unavyoona, hii ndo familia ya huyu mama hapa. Kama unamuona na mtoto wake huyu hapa wa mwisho, huyu hapa na mtoto wake mwingine mkubwa, na mama mwenyewe mgonjwa kanamuona huyu hapa. Mazingira hayo sio sile, ni magumu magumu kweli kweli. Kulala yao ndo hapa kama unavyoona hapa, yeye na watoto wake wote wanalala hapa hapa kila siku. Kwa kikubwa hasa ambacho nimewaleta hapa ni ili mradi tu waweze kusaidiwa, ili mradi wapate msaada wa hali na mali kwa ajili tu ya kuendeleza maisha yao. Tutaangalia historia ya maisha yao ili ilikuwaje mpaka kufikia kwenye maisha kama haya ambayo wanaishi hivi sasa hivi. Ngoja mimi nikae hapa. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Vipi hali?
Sijambo kidogo.
Mzima?
Sijambo kidogo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary Hilary Mautu.
Una miaka mingapi?
Na miaka 47.
Una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Watoto wawili.
Ndio.
Wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Songea, wilaya ya Nyasa, mkoa wa Ruvuma, Mbamba Bay.
Ilikuwaje kwaje mpaka ukafika Dar es Salaam?
Mimi nilikuwa na mume wangu alinioa kutoka kijijini, tukaja wote huku, tukawa tunaishi maisha hapo kibanda cha mkaa. Kwa bahati mbaya mwenzangu yule alifariki. Alivyofariki ndo akaniachia watoto hao wawili. Kwa hiyo nilikuwa nasimama mimi kama mimi kuwalea hawa watoto, kuuza mboga za majani, wanangu kuwapeleka shule kwa wanasoma. Basi baada ya hapo ndipo nikaanza kuumwa kama mwezi wa 12. Nilipoanza kuumwa pale, kwa hiyo kila kitu nikawa sijiwezi.
Mwaka jana mwezi wa 12.
Mwaka jana mwezi wa 12. Kwa hiyo nimeumwa pale, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nikawa hamna hata jinsi ya kutafuta hela, hamna. Kwa hiyo pale nilikuwa naomba tu msaada, wauza mboga wenzangu ndo wakawa wananichangia hela ya matibabu, ndo nikapelekwa Muhimbili. Nilipofika Muhimbili pale nikapelekwa emergency pale. Nilipokaa pale mpaka jioni nikapelekwa Sewahaji.
Na kipindi chote huko unazunguka hospitalini, kwenye vipimo ulipima wakakwambia una nini haswa?
Kwenye vipimo nilivyopima nikutana nina uvimbe kwenye kipofu cha mkojo. Nilikuwa na uvimbe kwenye kipofu cha mkojo. Baada ya hapo mkojo ukawa hautoki, ndo nikapelekwa Muhimbili. Muhimbili nikapelekwa mpaka nani Kibasila, nikalazwa pale. Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa magumu mno. Wanangu kama hivyo wakawa wanakosa chakula, hamna. Nikalazwa pale, nikawa sina msaada wowote. Wamama tu auza mboga wenzangu wakawa wananichangia tu hela. Ndio nikawa nimepata matibabu kupitia wamama wauza mboga, wauza njegere hapa wananipa 200 shilingi ngapi. Kwa hiyo mpaka saa hizi wao wamesema hawawezi.
Kunihudumia mimi. Kwa hiyo mimi naombeni tu msaada, mnisaidie Watanzania wenzangu. Niko kwenye mateso, chakula changu ni shida, pa kulala sina. Wanangu kama hivyo hawaendi shule. Huyu anatumia hela 2000, hela ya uji 1000 na nauli 1000, jumla 2000. Huyu hapa hela ya uji 1000 na nauli 1000, 2000. Kwa hiyo 4000 kila siku siwezi. Kama hivi naumwa, natumia mpira na nikafanyia operesheni wa kuniingizia huu mpira, kwa sababu mpaka muda huu mkojo hautoki, na wamenifanyia theater ndio mkojo unatokea hapo. Na
Imekuwaje sasa kuwa na maisha ya nje? Ilikuwaje na ulikuwa umepanga na mume wako
baada ile mwanamume kuanza kuumwa akawa amepata kichaa hivi, tukawa tumenunua kiwanja na yule mwanamume. Kile kiwanja baada yeye kuumwa ikabidi kiuzwe, kikauzwa yeye apate matibabu. Bahati mbaya mwenzangu akafariki, ndo akaniacha mimi pale. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumepanga ile nyumba pale kibanda. Baada mimi kulazwa kule Muhimbili kama miezi 6 hivi, mwenye nyumba akaja pale akadai kodi ya nyumba, na mimi nikawa kama hivyo naumwa, hamna kodi. Alipofika pale alichukua godoro na kitanda na vitu vingine, akasema anafidia kwenye kodi yake ya nyumba.
kwenye nyumba?
Mwenye nyumba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sina sehemu ya kulala, ninakuja kulala tu huku sokoni kama hivi mnavyoniona. Chakula ndio hivyo hamna. Na hapo bado na matibabu mengine ya kwenda Washini Road.
Na ulikuwa unalala na hao watoto wako wote?
Nilikuwa nalala na watoto wangu wote, nalala nao pamoja.
Wote hawa?
Ndio.
Haya bwana, na hospitalini wamekwambia nini hasa ambao kinahitajika ili mradi wewe uweze kukaa sawa?
Hospitalini pale nilivyolazwa, nimemaliza kliniki, vipimo vile vikatoka, ndo ameniambia mama, tarehe 3 mwezi wa 10 inabidi nipelekwe kwenye matibabu mengine kama Washini Road. Inabidi niende kwenye matibabu. Sasa kama hivi sina hata hela ya kwenda kwenye matibabu. Mama wafanya biashara ndo wamesema wao hawawezi kunihudumia mimi. Kwa hiyo sina jinsi, naombeni tu msaada nipate matibabu. Wanangu waende shule kama hivi, hawaendi shule. Mimi mwenyewe pa kulala sina, chakula sina, hapo pengine nakunywa uji, wananiwekea chumvi tu nakunywa. Ndio, na maisha magumu sana yani.
Unaongea wewe mtoto, jambo.
Sawa, shikamoo.
Baba mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Fanueli.
Una miaka mingapi?
15.
Miaka 15.
Ndio.
Unasoma form ngapi?
Form 1.
Form 1.
Ndio.
Una muda gani hujaenda shuleni?
Muda kama wiki 3 4.
Wiki 3. Kwa nini hujaenda shuleni?
Kwa sababu nimekosa nauli.
Na ulikwenda shuleni?
Nauli.
Shuleni hapa ni wapi?
King'ongo.
Ni mbali kidogo.
Ipo Kimara.
Ni mbali na hapa.
Mbali.
Ni mbali. Vipi? Hebu nielezee mazingira ya mama. Ugonjwa wake mama unaujuaje juaje?
Ugonjwa mama ulikuwa unamsumbua tokea muda mrefu sana. Kwa hiyo kumsumbua kwake ndio ikapelekea sisi kukosa nauli ya shule hivi. Kwa na sisi ndo mazingira nyumbani kama hivyo tunalala nje hivi.
Pale mlipokuwa mnakaa mlifukuzwa?
Tulifukuzwa.
Siku ya kwanza kufukuzwa pale mlikuwa mnakaa, wewe ulienda kulala wapi?
Siku ya kwanza tulikaa kwanza nje, tukakaa pale ndo tukafikiria, ndo mama akaja kutupa msaada. Vitu vingine akamishia akavipeleka kwanza kwake tufazie kutokana hatuna sehemu ya kwenda kukaa. Ndo tukakaa, tukaja huku sokoni tunaombaomba chakula, tunapewa 100, 200 hivyo hivyo tunakula, tunaishi hivyo.
Kwa maana wewe na mama yako na mdogo wako wote mnalala nje?
Sisi tunalala sokoni wote.
Na sokoni.
Ndio.
Nini maisha haya ambayo ya kulala nje, maisha magumu, yanakufundisha nini hasa kwenye maisha, kwenye akili yako wewe?
Mimi yananifundisha katika maisha ni lazima upambane. Inabidi nisome nije kuisaidia familia hivyo.
Na matokeo yako ya shuleni ilikuwaje?
Matokeo yangu ya shuleni, matokeo yangu ya shuleni mazuri hivyo, ila kutokana na kukosa msaada wa kwenda shule hivyo ndo napelekea mimi nabaki nyumbani tu.
Nini ambacho unakiomba hasa kwa watu wamsaidie mama yako na nyie pia na wewe pia wakusaidie?
Mimi nilikuwa naomba msaada kwa watu wenzangu wa Tanzania wenzangu, nilikuwa naomba nisaidie msaada niweze kwenda shule.
Uende shule.
Ndio.
Na kwa upande wa mama yako wamsaidie nini?
Nilikuwa naomba msaidie hela ya matumizi, hela ya matibabu hospitalini.
Ndio.
Sawa, eh? Mtoto jambo?
Nyama shikamoo.
Marhaba, mzima eh?
Zima.
Naitwa nani?
Letoni.
Na miaka mingapi?
8.
Miaka 8. Unasoma darasa ngapi?
Ya pili.
Darasa la pili. Mwisho kwenda shule ilikuwa lini? Ni muda kidogo. Kwa nini uendi shule?
Sina nguo.
Una nguo ya shule. Ah, kwa ina maana ndo maana uendi shule, si ndio? Ehe, maisha unayopitia na mamako ni maisha aina gani?
Magumu.
Maisha magumu. Kula yako ipoje?
Ombaomba tu.
Unaomba tu mtaani. Ukipata ndo mnakula. Unaomba nini kwa watu ambao wanakutazama hapa kupitia DTV wakusaidie nini?
Hela.
Wakusaidie hela.
Moja.
Hela ya chakula. Haya, sawa, watu watakusaidia. Sawa, unatamani kusoma eh? Unatamani maisha ambayo mnaishi hapa, si ndio? Naona unalalaga nje na mama, si ndio? Haya, sawa, mtazamaji wa DTV, nimeongea na mtoto mdogo hapa. Sikutaka kuongea naye maneno mengi sana kwa sababu niliona nikiendelea kuongea naye anaumia zaidi, lakini kikubwa haswa na kusi mtazamaji wa DTV tuendelee kumsupport huyu mama. Kama unamuona hapa, mama yangu ana mpira huu hapa wa mkojo ambao uko nao hapa. Mwacheni jamani, avalie tu maskini. Kama unamuona mamangu, huu ni mpira wa mkojo ambao anatembea nao hapa kila siku. Kikubwa hasa mtazamaji wa DTV, mama anapitia maisha magumu sana, akiangalia watoto wake hawa anateseka nao, ana sehemu ya kulala, anakaa tu, analala tu hapa sokoni. Ese, kikubwa hasa wana DTV tuendelee kumsupport huyu mama, imradi tu tuweze kuokoa hii familia yake. Ana watoto wake wakubwa hawa, wanajielewa kwenye kila kitu, wakisoma hawa wanaweza kumsaidia mama yake. Kwa na kusihi mtazamaji wa DTV, endelea kuwa nami kupitia hapa hapa DTV. Usisahau kusubscribe, maana unavyosubscribe habari nyingi zaidi ambazo zinakuja hapa kupitia DTV hauwezi kuzikosa hapa hapa. Kwa na kusihi mtazamaji wa DTV, endelea kutusapoti kwa wale watu wote ambao tunawaleta hapa kupitia DTV. Namba yake ya simu iko hapa chini, jaribu kumpigia namba yake ya simu hapa, kila kitu uweze kumpigia, uweze kuongea naye. Kama una uwezo kusema bwana, hawa watoto mimi Fabi nataka niwasomeshe, basi wachukue hawa watoto wasomeshe. Bwana, nataka nimnunulie uniform mtoto fulani, chukua namba ya simu hapo, mtumie mchango yoyote, ukiwa na 1000, 2000, 3000, uweze tu kusaidia hii familia ili mradi uweze kuishi maisha mazuri zaidi. Endelea nami kupitia hapa hapa DTV, tuendelee kusupport watu wote ambao wanaleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka kwenye Instagram napatikana kama Fabian Kisaka, TikTok Fabian Kisaka. Kwenye YouTube pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ombi lako nini kwa Watanzania wote wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Ombi langu kama hivyo wanavyoniona, naomba wanisaidie, saidie chakula, pa kulala sina kama hivi, nisaidie matibabu na watoto wangu waende shule. Kwa yoyote yule anayeniona, naomba msaada wao nisaidie. Ndio, asante.
Pole sana. Mimi naamini haya yote yatapita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sawa?
Ndio,
Utakaa saa, ipo siku utakaa sana, utaendelea na maisha yako, sawa?
ndio.
Haya, sawa. Mtazamaji, nadhani nimemsikia hapa mama. Ombi lake kubwa haswa anahitaji msaada kwa sisi wana Tanzania au na wengine sio wa Tanzania ambao wako hapa, waweze kumsaidia mama huyu aweze tu kupata msaada. Endelea nami kupitia hapa hapa DTV. Until the next time.